Ukitaka kujua wanapungua, uangalie makundi kwenye sahani za chakula. Yalikuwa makundi kama matatu hivi ya maana. Kwenda kule. Aya, kwenda kule wengine. Lakini saa hizi unaweza kuona yamebaki mawili. Ili hapa na lile pale. Hapo ndo utajua kwamba hawa kuku wanapungua. Sawa eh? Tumepunguza na vyombo. Hatuwezi kuweka vyombo vitatu alafu watumie chakula chetu tu wakichezee. Tumepunguza na vyombo kwa sababu wamebaki wachache. Na vyombo tunavipunguza. Kama ambavyo mnawaona wanaendelea vizuri sana. Tuna enjoy, hatuna kifo. Ni yule tu mmoja yule aliye paralyze. Yule pale, lakini kwa neema ya Mungu anasimama, anatembea, anakaa, anasimama, anatembea, anakaa. Si unamuona? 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 Elele anatembea sasa jamani. Anatembea saizi. Unamuona eh? Mara chache tu ana slide, lakini anatembea. Nilikuwa nataka niwatoe broiler nje leo akimaliza kula ili tufanye usafi hapa, tufanye usafi na hapa. Lakini kamvua kametokea kalikotoka huko from nowhere, kametuzuia. Kwa hiyo watashinda tu humu ndani. Kule ni kukavu kabisa kule. Huku wanamwaga mwaga maji sababu ni wakubwa. Wanapogombania maji wanapindua vyombo vile. Kwa hiyo kulala wanalala kule. Na wenyewe wana akili, hawalali huku kubichibichi huku, wanalala kule. Hawa ni wakubwa. Hawanipi stress sana. Hawanipi stress sana. Na wanaendelea vizuri. Mungu ni mwaminifu. Lete maji mwanangu. Mungu ni mwaminifu. God is good. Oh. God is good. Oh. Weka hapo. Waongezee maji, waongezee maji. All the time. Oh. God is good. Oh. So, nabaki makundi mawili tu. Kama ambavyo mnaona. Mungu ni mwaminifu, mdogo mdogo tu. Mwendo wetu ni ule ule na bei yetu ni ile ile, haibadiliki. Msimbazi, Msimbazi. Msimbazi, Msimbazi.